Patatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, watafanya miujiza mingi. Lengo lao ni kuwapoteza, aseme ikiwezekana hata na wale walio wateule. Avertisement ile sasa. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupatia muda huu, na tunaleta pia shukrani kwa baraza ambalo limeweka confiance mshie kuhudumia taifa la Mungu. Awabariki. Kwa siku ya leo tuko na somo ambalo linasema musiisikilize kila roho, ama usiisikilize kila roho. Kwa sababu gani? Kwa sababu sio kila roho ndio inatoka kwa Mungu. Sawasawa na maandiko, kuna roho zinatokana na Mungu, ama kuna roho samani inatokana na Mungu, lakini pia kuna roho nyingi zinatokana na shetani. Na ndio maana maandiko inatuonya mwa ile Yohana wa kwanza 4:1 aseme, wapenzi, musiisikilize kila roho, lakini mujaribu zile roho zote muone kwamba zinatokana na Mungu wala hapana. Kwa sababu gani? Kwa sababu manabii wa uongo wengi wameisha tokea duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki lote mzima tangu siku ya kwanza tulikuwa na somo nzuri ambalo lilikuwa linasema, je, unamsikiliza Musa wala Yesu? Ama unasikiliza sheria wala unafuata neema na kweli? Kwa sababu tuliona lile neno linatoka katika Yohana 1:17 inasema Torati imekuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli imekuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Na pale tukaona maandiko sio andiko, maandiko yanasema wakati Kristo anafika hapa na ile neema na kweli, Mungu anamshuhudia anasema, huyu ni mwana wangu mpendwa ninayependezwa naye, mumusikilize yeye. Na tumeona wakati Yesu iko naenda omba pamoja na Petro na wana wawili wa Zebedayo pale kumulima, Petro analamuka kwa sababu alikuwa analala. Pia inasema hali asipojua analolisema, alipoona Yesu na Musa na Eliya wanasimama, akasema, Bwana, ni vema tujenge vibanda vitatu, kimoja chako, kingine cha Musa, kingine cha Eliya. Maandiko inasema kwamba wakati Petro hajamaliza kusema, angali anasema, wingu likawashukia likawafunika, na sauti ikatoka ikasema, huyu ni mwana wangu mpendwa, mumusikilize yeye. Maandiko inasema kwamba Musa na Eliya wakapotea, hawakuonekana. Wingu lilipotoka, Petro na wenzake wakaona Yesu tu ndio mwenye anabakia. Na tukasema kwamba Musa alikuwa pale na Yesu, na Yohana na Eliya naye alikuwa pale. Maana yake nini? Pale kulikuwa sheria ama Torati na kulikuwa pia manabii. Sasa Petro hali hajui yenye iko nasema, akasema tungekamata neema na kweli, lakini pia tuchanganye na sheria, lakini pia tuchanganye na manabii na unabii, kisha sasa tujenge hapa tubakini. Mungu alipoona kwamba Petro iko naongea vyenye hajui, akashuka mara moya akamzimisha, akasema, huyu mwana wangu mpendwa ninayependezwa naye, ndio mwenye anakuja kufanya mapenzi yangu, huyu njo mumusikilize, hapana Musa, kwa sababu Torati na manabii walikuwa wanaongea juu ya Kristo atakayekuja. Na ndio maana Yesu alipofika hapa kudunia, tulisoma katika Mathayo 5:16 na 17 na 18. Yesu anasema, musizani kwamba nilikuja kutangua Torati na manabii, Lakini mie nilikuja kuikamilisha. Maana yake nini? Hakusema kwamba amekuja kusimika torati ama sheria na manabii ili tuendelee navyo, tuendelee kutoa dhabihu za kuondoa laana, lakini alikuja kutimiza zile dhabihu zote, kwa sababu sheria ama torati na manabii ama agano la kale linajaa uvuli ama kivuli, linajaa ahadi, linajaa pia unabii wa yule atakayekuja ama wa agano jipya ambayo ni nani? Ni Kristo Yesu. Lakini sasa hapa maandiko yanatuambia musisikilize kila roho. Na kwa semene tumeona kwamba Kristo alipokuja hapa akakufa msalabani, wakati Mungu anamshuhudia na Yohana pia anamshuhudia, anasema tazama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya ulimwengu. Kristo akachukua ile dhambi akaenda msalabani. Andiko linasema kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Lakini Warumi 4:25 ndio inasema kwamba alifufuka ili sisi tuhesabiwe haki. Nilikuwa nasema kwamba Kristo alipokuja akakufa kwa ajili ya dhambi zetu, na wakati anakufa kwa dhambi zetu akafufuka siku ya tatu ili wewe na mimi tuhesabiwe haki. Lakini haikuishia hapo. Biblia inatuambia, tukaona nafasi kwenye kunasema kwamba Kristo ametubadilisha sura ingine, na njoo tukaona nafasi ambako kunasema kwamba katika Petro wa kwanza 2 mstari wa 9 hadi wa 10 inasema kwamba Mungu katika Kristo tumekuwa mzao mteule, tumekuwa ukuhani wa kifalme, tumekuwa taifa takatifu, tumekuwa mali ya Mungu ama watu wa milki ya Mungu, tumekuwa mawe yaliyo hai, tumekuwa nyumba ya Roho, tumekuwa ukuhani mtakatifu. Hiyo ndio identite yetu, kila mwenye iko ndani ya Kristo Yesu. Hapa sasa andiko linatuambia mkishakuwa wana wa, mkishakuwa mumeamini Kristo Yesu na mnakaa ndani ya, musisikilize kila roho, musisikilize kila roho. Niseme kwamba roho ni kiumbe ambacho kinaishi katika ulimwengu wa roho, lakini hakionekani kwa macho ya nyama. Njo roho. Na roho iko na aina mbili. Kuna roho mbaya, kuna roho nzuri. Roho nzuri anatoka kwa Mungu ambaye anaitwa Roho Mtakatifu, lakini pia roho mbaya anatoka kwa Shetani. Na katika hizi roho mbaya tunaweza kuona pia mapepo yako ndani katika zile roho mbaya. Na hizi roho zote, Mungu siye kiumbe, Mungu ni roho. Sasa hizi roho zote haziwezi kutumika kudunia bila kuwa na mwili. Mbele hizi roho zianze kuopere mudunia, inabidi zikuwe na mwili. Na mwanadamu ambaye ni weye na mie ni kiumbe pekee ambacho kinapatikana katika ulimwengu wa roho, lakini pia kinapatikana hapa kudunia. Ni kusema ni kiumbe pekee ambacho kiko na roho, lakini pia kiko na mwili. Na sasa kusudi hizi roho zote zitumike hapa kudunia, inabidi kwanza zikuwe katika ushirika na kiumbe ambacho ni mwanadamu mwenyewe, iko na mwili wa kuhusu kutumika katika hii dunia. Kama ni Mungu anahitaji mwanadamu kusudi atumike kwa hii dunia. Kama ni shetani pia anahitaji mwili wa mtu kusudi atumike kwa hii dunia, na pasipo ile iko vigumu kwake yeye kutumika kwa hii dunia. Ndio maana tunaweza kuona Kristo mbele akuje hapa kwa dunia, ilibidi akuwe na mwili, na huo mwili ndio utamsaidia kutimiza kazi zote kusudi amuokoe mwanadamu. Lakini pia shetani naye anahitaji mwili, na ndio maana tuliona alipitia ndani ya Petro, akaanza kujaribu Yesu kupitia Petro, na ndio Yesu akamwambia, ondoka nyuma yangu shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hizi roho zinatumika hapa kudunia kumpitia mwanadamu mwenye amekubalia kuwa katika ushirika nazo. Roho Mtakatifu anatumika hapa kudunia ni kwa sababu anakutana, kuna watu ambao wamekubali kuwa katika ushirika naye, lakini pia shetani naye iko natumika hapa kudunia ni kwa sababu kuna watu ambao wamekubali kuwa katika ushirika naye, wanamkopesha mwili. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini hizi roho mbili, kuna roho atokaye kwa Mungu, ndio mwenye tunaita Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu anapokuja ndani ya mtu, anamtengeneza kwanza, anampatia uzima, anampatia uhuru ndani ya ule mtu, analeta amani ndani ya ule mtu, analeta vipawa ndani ya ule mtu, analeta karama ndani ya ule mtu, analeta matunda ya kimungu ndani ya ule mtu, analeta hekima ndani ya ule mtu, analeta asili mpya, anakamilisha asili mpya ndani ya ule mtu. Kusema anakutengeneza wewe wote mpaka unakuwa vizuri, na ukishakuwa vizuri, akishakutengeneza, akishakukutumika wewe wote unakuwa bien. Sasa pia wewe anaanza kuhudumia watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini roho wa shetani ambaye ni mapepo, naye akikuja ndani yako, anafanya kontrere ya vyenye roho wa Mungu anafanya. Maandiko yanasema katika Yohana 10:10 inasema hivi, Yesu anasema aseme, mwizi haji ili aibe, achinje na kuharibu, lakini mimi Kristo nimekuja ili mpate uzima wa milele na mkuwe nao tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shetani ambaye ni roho mbaya anapokuja ndani yako, ukikubali kuwa na ushirika naye, anakuja ndani yako, anakuiba kwanza chochote kenye uko nacho, anaiba kwanza uzima wako. Akishaiba anafanya nini? Anaanza kuharibisha kila kitu ndani yako, anachezea kichwa chako na maisha yako. Akishamaliza hapo, anakupeleka mautini, kwa sababu hakuna tena uzima ndani yako. Na sasa akishamaliza kukutumika naye huyo shetani ama mapepo mabaya, anaanza kuwatumika watu wengine kupitia wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana unapaswa kuwa makini na kila roho. Ndio maana Biblia inasema kwamba msiisikilize kila roho, msiisikilize kila roho. Maandiko yanasema pale aseme musiamini kila roho. Sasa hizi roho zinatumika namna gani? Roho haiwezi kuja ndani yako na inajiingiza kirahisi, hapana. Roho Mtakatifu akikuja ndani yako ni kusema kuna nafasi kwenye amepitia, lakini pia roho wa shetani ambayo ni mapepo, ambao ni shetani mwenyewe, akikuja ndani yako ni kusema ni wewe mwenyewe njoo umemfungulia. Na hii sekre iko katika hili andiko lenye tunasoma, linasema hivi: msiamini kila roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa.